Kijana, mbona unapita bila kusalimia? Ni adabu ya wapi hiyo?
Eh? Oh, unajua nini bi mkubwa? Yaani hapa ni poresi kinyama, yani hapa kuna sehemu na wahi. Kwa hiyo yani mwanangu hata akili yani hapa haipo bi mkubwa.
Ah, upolesi. Ah, nenda. Kijana, bado tu hujafika safari yako.
Ukikutana na Bibi Malumbi UTAACHA.
Mjukuu wangu, nataka nikupe kazi. Tena kazi yenyewe ya usiku. Nataka uende ukamlaze nje yule kijana.
Sawa bibi, usijali, nitaifanya kazi yako.
Sawa, nenda kanilete kibuyu changu ndani.
Utachandara, utachandara. Ukikutana na Bibi Malumbi utachandara. Utachandara, utachandara. Nguvu zake ni nzito, utachandara.
Kwa mtu wa kike. Mambo?
Poa, mzima.
Yeah. Mimi niko poa. Samani, naweza nikafahamu jina lako kama utojali?
Ndiyo, naitwa Eva, mjukuu wa Bi Malumbi.
Una jina zuri sana kama jinsi ulivyo. Mimi naitwa Dufu. Nakaa tu hapo jirani kidogo kwa Chamoto kama unamfahamu. Sijajua unamfahamu.
Namfahamu.
Basi vizuri. Nilikuwa napenda kama hautojali, lakini je, tunaweza tukawa partner?
Yaani nikimaanisha hata kuwa marafiki, yani nikimaanisha kitu kama hicho.
Sawa, ila nitakujibu kwa wakati mwingine. Kwa sasa hivi nawahi dukani.
Hongera sana mkwe wangu, ila sikupaswa kukufuata. Utaratibu wa hapa kijijini unaujua, ila unajidai umejisaulisha, si ndio?
Hapana Bi Malumbi, leo nilipanga nije kukueleza, lakini wewe ndo umeniwahi.
Sawa, mimi naondoka.
Mke wangu,
Be mume wangu.
nashindwa kuelewa, aogopeke nani sasa?
Mume wangu, wa kuogopewa na anayekupa pumzi tu.
UTAACHA ndara, UTAACHA ndara. UTAACHA ndara, UTAACHA ndara.
Hivi unadhani uchawi kama unaweza kuoni, si ndio?
Hapana, mimi siwezi kumtoa mtu ninampenda. Hiyo kwangu mimi ni ngumu.
Sikia, kila mtu alimtoa ampendaye. Sasa basi, bibi kasema leo usiku kuna kikao, inabidi tuwahi.
Asante kwa taarifa, japo hiyo taarifa nilikuwa nayo. Unaweza kwenda. Yaani kama ningejua nisingejiunga.
Hivi bro,
Naam.
hichi kijiji chenu kinaitwaje?
Hichi kijiji chetu bwana kinaitwa Ondoka Usemwe.
Yaani jina la hapa kijijini limeendana na tabia za wanakijiji wa hapa. Hivi una habari kuwa jana ni mimi nimelazwa nje? Yaani nakumbuka mimi mara mwisho kabisa nimelala ndani. Ila nilipokuja kujikuta, Mungu mwenyewe shahidi. Hivi nini maana yake bro?
Ni kawaida sana, maana hiki kijiji kina mambo ya ajabu sana. Ukilazwa nje lazima waondoke na sehemu zako za siri. Kama wewe unazo, ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Je, wewe unazo?
Ya, nazo.
Kama unazo, mshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Bro, yaani kama mwenendo ndo huu hapa kijijini, aisee ni bora mimi nirudi zangu tu town. Mimi maisha haya siyawezi.
Utakonda, utachandara. Ukikutana na Bibi Malumbi utachandara.
Kiukweli wewe ni mwanamke mrembo sana. Nisiwe mzungukaji sana wala nisiwe mwenye kurefusha maneno. In short kwamba nimetokea kuvutiwa sana na wewe. Nahitaji ukaribu wako, nikimaanisha kuwa nahitaji kuanzisha ulimwengu mpya wa mahusiano mimi na wewe.
Sawa, ila utaniweza?
Yaani nitakuweza. Yaani nisikuweze mimi kwa lipi? Yaani mtoto mzuri kama wewe. Hivi unafikiri mimi nitashindwa kipi kwa upande wako?
Hamna ambacho kinaweza kikanishinda. Au sema ndo maswali yenu watoto wa kike, ila usijali. Hakuna kitu ambacho kinaweza kunishinda. Bam bam, kuwa na amani.
Sawa, nimekubali kwa kuwa umeniambia utaniweza.
Unasema kweli? Asante sana kwa kunikubalia. Na nimefurahi. Sikutarajia hili, ila pia umenisurprise. Asante sana.
Okay, usijali.
Oh, mamtu, umekuja ile safari ya kwenda honeymoon?
Hapana, nimekuja hapa na mazungumzo na wewe.
Basi sawa, karibu ndani.
Hamna, tuongee hapa hapa.
Mamtu, mbona leo unaishia nje? Afu sio kawaida yako. Shida ni nini?
Kuna sehemu nilikuwa naenda nikapita hapa mara moja.
Haya, niambie.
Nilikuwa naomba uondoke hapa kijijini kwa muda kidogo. Kisha hapo nitakwambia urudi.
Jeni, umerogwa au? Yaani niondoke kwetu bila sababu yoyote? Shida ni nini? Nimeua au?
Hapana, muda hauruhusu. Nahisi kama nimechelewa.
Jeni, ni muda gani unaozungumzia wewe? Nisikilize. Mimi siendi popote. Yaani toka hapa. Ondoka.
Hapana, naomba uondoke.
Wewe, nitakupiga. Nimekwambia toka mbele yangu. Toka!
UTAACHA ndara, UTAACHA ndara. Ukikutana na Bibi Malumbi.
Nadhani kila mtu analijua jukumu lake la mwisho wa mwaka. Ila wewe Jeni, naona umejisaulisha. Si ndio?
Hapana, sijasahau. Ila nilishawaambia siwezi kumtoa mpenzi wangu.
Sikia wewe, sisi hatukubembelezi, ila tunachohitaji ni nyama tu. Na usipomtoa mpenzi wako tunakutoa wewe.
Hapana, hawezi kujitoa yeye. Kinachotakiwa na yeye aone maumivu tuliyoyapata sisi. Eva, nenda kamtoe yule kijana.
Sawa bibi, nimekuelewa.
Hapana, haiwezekani.
UTAACHA ndara, UTAACHA ndara. Ukikutana na Bibi Malumbi. UTAACHA ndara, UTAACHA ndara. Ukikutana na Bibi Malumbi UTAACHA ndara. UTAACHA ndara, UTAACHA ndara. Nguvu zake ni nzito, UTAACHA ndara. Kijijini wanamjua jina lake Malumbi. Wazee na vijana wanalisema kwa hofu kidogo. Usiku akipita kimya, upepo na uhutulia, maana wanajua kuna siri iliyojificha.
Wanasema na nguvu za kale za mababu, wanawajua tu kwa macho ya mbali. Wengine wakimkosea, wengi wanaoga kijiji. Utachandara, utachandara. Ukikutana na Bibi Malumbi utachandara, utachandara.
Karibu. Nakuja. Karibu, nakuja.
Vipi? Mbona unashtuka? Ukupenda ujio wangu kwako?
Hapana, ila sasa imekuwa kero kwangu.
Tatizo ni makubaliano yetu, kuna uliolifanya, ila nimekuja kukukumbusha tu.
Nakumbuka yote, ila au kupaswa wewe kuja hapa.
Huu ni mwanzo wa maswali, nasubiri majibu kutoka kwako.
Oh. Ni bora hata nimekutana naye hapa shemeji, sio. Mimi kuna mazingira ambayo nilikuwa nataka nikuulizie kuhusu mwanangu Juma, sio. Unajua Juma na kama siku ya tatu au siku ya pili sijamuona, sio. Alafu kwenye maisha moja mbili tatu, unajua kuna mipango mingi sana ambayo nilikuwa nimepanga naye.
Ni kweli, hata mimi Juma sijui alipo. Ni mara nyingi akiondoka ananiaga, ila safari hii hajaniaga, kwa hiyo sijui alipo.
Oh. Basi hiyo nzuri shemeji, sio. Lakini kama Juma atakuwa hapa hapa kijijini, mimi na imani ataonekana, sio. Sema haina kuelewa nini. Hapo wenyewe baridi wewe unaweza ukacheza hembo.
Basi sawa shemeji.
Ah. Sema penyewe haina kuelewa nini. Sema mjomba, mimi na imani hawezi akapotea, sio maisha moja mbili tatu lazima atakuwa hapa hapa kijijini. Ngoja msako tutauanzisha.
Mwanangu, muda wa kutoa kafara umefika.
Naam mama.
Tena katika watu waliopata bahati, yaani umepata bahati kubwa sana. Tena kafara yako ni nyepesi sana, hautaniangusha mwanangu.
Mama, nimetoa kafara nyingi sana, nadhani unajua. Kwa hivyo basi siwezi kushindwa na kafara yoyote.
Yaani hapo ndipo ninapokupendea sana mwanangu, yaani we ni jembe, we ni jembe langu, nakutegemea na hutaniangusha kabisa. Sasa kafara yako iko tayari, nenda ndani kaifanye.
Sawa mama, nitafanya kama ulivyoniambia.
Sawa.